Kushika kamera. Bwana.
Haya, sasa ndugu yangu, sisi tuko tayari kukufanya nini? Kukurudisha upya. Na katika hali ya kukurudisha upya, kuna maneno ambayo baada ya kusema wewe utayafuatilia. Baada ya kuyafuatilia, basi tayari utakuwa umerudi upya katika dini yako. Sawa sawa kabisa.
Sawa. Kabisa.
Haya, sasa nataka ubebe mkono wako wa kulia hivi hivi, kidole gumba, kidole cha shahada hivi, eh? Utasema bismi lahi arrahman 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 rahim ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa Isa Rasulullah.
Bismi Lahi Abrahama Abrahima Arrahman Rahim. Ashhadu Allaha ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa Isa Rasulullah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki, Mungu mmoja tu, Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi na Yesu ni mtume wa Mwenyezi sio Mungu wala sio mtoto.
Naomba Mwenyezi Mungu niongoze.
Naomba Mwenyezi Mungu aniongoze.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Naam.
Huyo ashakuwa Muislamu. Sasa
Assalamu alaikum warahmatullah.
kuna jambo moja tu.
Kato kato.
Hebu mpe maiki kidogo. Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Abdulaziz.
Abdulaziz.
Yes.
Unaonaje ukibakiza hilo jina la Abdulaziz?
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. Kwa hivyo ndugu yangu, Uislamu sio mzaha. Hebu mpe kidogo mwalimu. Hebu tusikie wenye wamekufuru Mwenyezi Mungu amewaahidi nini? 5:72 ya Qur'an.
Inasema 5:72 Al-Karim.
Inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi, bila shaka wamekufuru wale waliosema,
Naam. Bila shaka bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
yaani wamekufuru wale ambao wamesema Yesu mtoto wa Mariamu ni Mungu.
Ni Mungu.
Ukisema tu Yesu ni Mungu tayari umekufuru.
What's
Umekufuru.
Ukisema tu kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, umekufuru.
Abadan.
Umekufuru. Ukikufuru hatima yako ni nini? Endelea.
Aya inasema hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Yesu wakati alikuwa katika dunia hii akiwa hai,
enyi wana wa Israeli,
Yesu anaongea na wana wa Israeli kuwaambia wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu. Yesu anaambia wana wa Israeli wamwabudu Mwenyezi Mungu, Huyo Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mimi Yesu, na vile vile ni Mola wenu.
Mola wangu na Mola wenu. Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu,
Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, anayesema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu
hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo,
pepo paradiso ni haramu kwake, haingii peponi.
Na mahali pake,
Na mahali pa huyo mwenye anasema Yesu ni Mungu, mahali pake yule anayesema Yesu ni Mungu,
na mahali pake, na mahali pake patakuwa ni motoni.
Kwa hivyo ukisema Yesu Mungu unaenda wapi?
Allahu Akbar.
Motoni.
Na uende kuota moto. Tunaita watu hapo. Mwenye anasema anaandikwa ya kwamba ukisema Yesu ni Mungu utaingia peponi, akuje hapa. Ukiwa uko na andiko tu ya kwamba Yesu ni Mungu, kuja, hata kuja na Biblia yako, hata kitabu chochote.
Nao meza mbili.
Tutamurtadi yote, tunaenda church.
Kuja tu na kitabu chako hapa. Hakuna andiko yoyote ambaye nasema ya kwamba Yesu ni Mungu, na ukisema Yesu ni Mungu utaingia peponi. Hakuna, ijapokuwa.